Na kuziagiza kutoa huduma kwa wakazi kwa saa 24 kwa siku. Vituo hivyo vya afya ni sehemu ya hospitali 24 za aina hiyo zinazojengwa na halmashauri ya usimamizi wa eneo la jiji la Nairobi katika mpango mkubwa wa serikali wa kukomesha msongamano katika hospitali za Kenyatta, Mama Lucy, Pumwani na Mbagathi.
Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta ya jana usiku jijini Nairobi kufungua rasmi vituo vitano vipya vya afya kwenye maeneo yenye idadi kubwa ya watu jijini Nairobi ilikuwa ya kipekee. Ilikuwa ziara iliyoandaliwa kuanzia mwendo wa saa 4 usiku na saa 9 alfajiri, huku rais akisema ilikuwa hatua muhimu ili kutii kanuni za kuzuia kuzagaa kwa ugonjwa wa COVID-19.
It would have been impossible to go and do what we did today during the day because of the number of people who would have been out there. It would have made that very difficult for us to be able to do the job we want to do and at the same time observe the COVID protocols.
Vituo hivyo vitano vya afya ni pamoja na Gishagi mtaani Kangemi na Gatina mtaani Kawangware ambazo ni hospitali za level 2. Wakazi wa Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben na Tasia wamepata hospitali za level 3 ambazo zitaanza shughuli mara moja baada ya kufunguliwa rasmi.
Kuhakikisha ya kwamba tumewezesha Wakenya kuwa na nafasi ya kupata huduma ya afya kikaribu. Hiyo ndio lengo la UHC. You cannot have UHC without having the necessary facilities.
Ziara hiyo ya usiku pia ilinuia kubainisha usafiri kwenye eneo hilo na idadi ya wahudumu ili kuviwezesha vituo hivyo kuhudumu kwa saa 24 kwa siku, huku kukiwa na mipango ya kujaza nakisi ili kuiwezesha serikali kuafikia ajenda yake ya kutoa huduma za matibabu kwa wote.
Tukiwaambia register as NHIF, tunakwambia register as NHIF kwa sababu tuko na hospitali hii ambayo unaweza kwenda na kupata ile matibabu ambayo unataka. So this is part and parcel of our national program.
Hospitali ya Mukuru kwa Njenga ni mojawapo ya hospitali tano zilizofunguliwa usiku mkuu na zinatarajiwa kupunguza msongamano katika hospitali ya Kenyatta, ikizingatiwa kwamba Nairobi ni mojawapo ya sehemu zilizo na idadi kubwa ya watu. Kamchemenza, Darubini.